Kumaliza.
Na gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi ametoa onyo kali kwa mawakala wanaohusika katika kuwasajili vijana kwa shughuli za kigaidi katika sehemu ya kaunti ya Wajir. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango wa kazi mtaani mjini Wajir, Abdullahi alisisitiza haja ya uangalizi makini wa wazazi ili kuzuia vijana kushawishiwa kujiunga na mirengo ya siasa kali. Meneja wa manispaa ya kaunti ya Wajir Omar Hussein alisema mpango huo unalenga kutoa fursa za ajira kwa vijana zaidi ya 500 kupitia kazi kama vile usafi wa mazingira na kuzoa taka. Mpango huo ni mojawapo na juhudi za kukabiliana na ushawishi wa makundi ya kigaidi katika eneo hilo. Ahmed Abdullahi.
We want to urge our youth not to be cheated, not to be hoodwinked with goodies that don't exist, not to be radicalized into joining Al-Shabaab, into joining ISIS, into joining all manner of terrorist groups. The youth are being cheated that there are job opportunities to go and fight in Russia, to go and fight in Syria, to go and fight in whichever places. We are asking parents to know where their children are. And those that are recruiting our youth and radicalizing them to join these groups, tutapambana na nyinyi. And we want to tell you that the government of Kenya is awake. Musifikirie munaweza ingia hapa, mrecruit watoto, mwapotoshe, and nothing happens to you. It will not be the case.
Ipo haja.